Mambo vipi mwana Chapesa Media, tuko hapa kukusogezea story inayomhusu Jay Melody na DC Mwijaku. Hatuendi kusoma waraka aloandika wote Jay Melody kwa sababu ni mrefu sana, lakini ukipata time sogea kwenye Instagram yake alafu ukaview ukaone nini alichokiandika. Alichokiandika ni kwamba highlights, hii ni highlights, hatusomi waraka wote mzima. Jay Melody amechukizwa na kitendo cha DC Mwijaku alichokifanya kwenda kwenye radio interview alofanya, alafu akamuongelea kwamba Jay Melody sasa hivi hakuna anayemsikiliza tena kwa sababu tangu afanye ile ngoma yake na Diamond Platnumz hakuna tena anayepay attention na yeye, ni kama ameshuka kimziki. So kila msanii aliyefanya ngoma yoyote na Diamond lazima apotee kwa namna moja au nyingine. So hiyo ndio imekachi kwa Jay Melody, akaona hii sio poa, huwezi ukanizungumzia vibaya, akaenda kuexpress ile feelings yake yote pale kwenye Instagram yake, akaweka kile kipande cha interview akiwa anamuongelea vibaya, alafu akasukumiza na maneno hayo, maneno yakionyesha kwamba hajapendekezwa sana na tabia ya Mwijaku kwenda pale na kumuongelea na kumsema vibaya. Ye mwenyewe anakiri kwamba ametumia nguvu na ni talent yake iliyomfanya mpaka Diamond kuheshimu na kumshirikisha kwenye ngoma yake. So sio kwamba Jay Melody alipo amekaa kibahati, hapana. There is effort and work that he did mpaka akae pale. Kwa hiyo anaomba tu mostly watu warudishe heshima na waelewe kwamba sio kirahisi pale alipo. Kwa ushauri ni kwamba Jay Melody kwanza, as you know, DC Mwijaku ni mwongeaji sana. Hiyo ni one of his job ambayo anaifanya excellent. So hatoacha kukuongelea, hatoacha kukusema, na hicho ndicho anachotaka. Reaction kama hizo unapoenda kumposti na ukamuongelea, sio kitu anakiacha, ndio ataendelea na atakisambaza zaidi kiasi ya kwamba kinakukera and ina affect your brand. I will just stay quiet, nitanyamaza, sintaongea naye au sintaongelea chochote, but watu kama hao ni wakupuuziwa. But if he go further than that, hebu nenda fanya tukio moja la kisheria ili uweze kumhold back to your back, asikuaffect sana kama unaona anakushindwa sana, because bado watu wanakuhitaji uandike some hit song zaidi kuliko kufocus na muongeaji huyo. Jina lake mwenyewe anajiita Chawa au msemaji. So that's all I had for today. Jay Melody, hicho ndio ameenda kuweka kwenye page yake. If you wanna know more nini ameandika, nenda pale na kasome nini kaandika pale. Ni page 3, I will say paragraph 3 ndizo alizoandika pale. All right, it's your boy Chapesa. Bye bye until next time. See you.